Ndugu zangu, nilisemea kidogo la bodi ya kitaalamu ya walimu, kidogo sana, kidogo sana. Kuna mjadala unaendelea kuhusiana na bodi ya kitaalamu ya walimu, Teachers Professional Board. Hatua iliyofika, sheria imeshatungwa bungeni, lakini bahati nzuri kuelekea Mei Mosi tulialikwa vyama vya wafanyakazi na Mheshimiwa Rais, tukamwomba mama kwamba inaonekana bado walimu hawana elimu ya kutosha. Walimu hawana elimu ya kutosha kuhusiana na hili, naomba urudishe. Kumbuka pale alipokuwa Mwanza aliagiza kwamba washirikishwe vya kutosha. Niombe walimu tushiriki kikamilifu. Na nilisema kwenye kikao fulani hivi, tukutana na waheshimiwa wabunge kwenye kamati, niliwaambia hivi, mimi nafikiri anayetakiwa kushirikishwa ni mwalimu mwenyewe wa darasani, sio Twaweza, Haki Elimu, wale wadau wa ziada, kwa sababu bodi hii inaenda msimamia mwalimu mwenyewe. Kwa hiyo naomba mwalimu mwenyewe ndio atoe mawazo. Nimesema nitasema kidogo sana. Kilio cha walimu ni cha muda mrefu. Mama akasema hapa kuwa na chombo kimoja kinachomsimamia. Sasa hivi tuna TAMISEMI inamsimamia mwalimu, tuna utumishi inamsimamia mwalimu, Wizara ya Elimu inamsimamia mwalimu, Wizara ya Fedha inamsimamia mwalimu, TSC inamsimamia nani? Vyombo vingapi hivyo? Leo kinakuja kingine vinakuwa vingapi? Sita. Huyu mtu mmoja. Na wadhibiti bora nao wapo kwa mwalimu, japo nao wanaingia kwenye Wizara ya Elimu. Nasema hao makada nao wasikie, wapeleke habari. Hivyo makada niwaulize, hebu timu inaweza kuwa na makocha sita, timu moja makocha sita, alafu mkashinda hiyo mechi? Ndio hili ambalo tulisema kwa nia njema tupate chombo kimoja kinachosimamia walimu. Sasa imekuja Teachers Professional Board. Sisi kama cha walimu, kama chama cha walimu tulishatoa mawazo yetu. Inawezekana kweli kina nia njema, lakini kwa vyombo hivyo vingi vya walimu, sisi tulisema TSC iboreshwe. Kama kuna jambo ambalo halipatikani kule liongeze huko. Sasa sisi toa mawazo yetu kama viongozi wa kitaifa, lakini mjadala umerudi tena kwenu, naomba mshiriki. Sisi tumejitahidi sana, tumepeleka uzuri chama cha walimu kina viongozi mpaka kila shule, dokumenti hizo tumezileta mpaka shuleni, na bahati nzuri 2% ya mwalimu tunayokusanya, 15% inarudi shuleni kwa ajili ya vikao na kujadili mambo mengine. Kwa hiyo tunategemea kwa muda huu ambao Mheshimiwa Rais katoa wa kutoa mawazo yetu na maoni, naomba tushiriki. Sisi tuliona changamoto, tusiseme sana na nyinyi itakuwa mzione. Sisi tuliona chache tu kadhaa. Unamwambia mwalimu hiyo agency fee sijui kulipia sijui cheti hicho cha nini kila mwaka 50,000. Sisi tukaona kwa mwalimu ni hela nyingi sana. Yaani uingize makato mengine ya mwalimu karibuni 4,000 5,000 kila mwezi, tukasema hapana. Lakini kuna vitu vingine viko mle. Unasema kila mwaka mwalimu lazima aende training, ajilipie yeye kwa gharama zake. Halafu ile training yenyewe akailipie. Yaani mwalimu akitoka chemba kuja kwenye, yaani kila mwaka lazima mwalimu aende training ili kuboresha leseni yake. Lakini hiyo training atajilipia mwenyewe, yani nauli, kusafiri na kula mwalimu mwenyewe. Lakini kwenye training yenyewe kuna gharama ya training yenyewe atalipa mwenyewe kwa fedha zake. Makada hii tumesema hapana. Mwalimu huyu huyu ambaye anasimamia na vyombo vingine. Kwa hiyo tukasema hizo ni baadhi ya changamoto tumeziona mle. Lakini wanasema kutakuwa na masuala ya kinidhamu na nini. Yote haya yatajadiliwa headquarter. Kwa kama tume itakuwa Dodoma au itakuwa Dar es Salaam, mwalimu akiwa na shida ya shauri lolote ambalo limetokana na hiyo bodi, kama yuko Sumbawanga atapanda nauli kutoka Sumbawanga kwenda Dar es Salaam kwa nauli yake kwenda kusikilizwa. Tukasema hizi nazo ni changamoto ziwekwe sawa. Tukasema hili kwa nini sifanywe na TSC ambaye yuko kila eneo? Kwa sababu TSC yuko kwenye wilaya zote nchi nzima. Kwa kama shauri la kinidhamu linaanzia kule kule. Lakini kile cha moto tuliyoiona, tumepunguza wigo wa mwalimu kusikilizwa. TSC atasikilizwa wilayani, akitoka wilayani ataenda taifa. Sasa hii Yote inasikilizwa na mtu mmoja. Kwa hiyo tukasema inawezekana kuna nia njema, lakini halijakaa vizuri. Ila kingine, hao wenyewe wenye bodi watoe mawazo yao vya kutosha. Kwa hiyo tutumie fursa hii, mikutano inaendelea na sisi tumepeleka kila shule, hata nyinyi tarajali, kwa sababu na nyinyi mtaingia huko huko, mshiriki kidogo, mtoe mawazo yenu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.